Yes, huyu angalia, huyu. Huyo sio uchungu. Hiyo sasa inaitwa ameng'ang'aniwa na nguvu ya kimizimu. Na kuna mwingine namuona hapo. Na naomba watu wengine wawili, watatu. Andrew na vijana wengine wa nguvu kidogo. Kuna mama yuko pale. Nataka nikuonyeshe ili napomfungua ujue kuna kitu inaitwa kupambanua roho. Sio kila mtu anayeanguka pepo ana pepo tu la kawaida. Ndio maana tunafundishaga level pia ya utoaji tofauti. Na angalia huyu, angalia huyu, angalia huyu kijana, angalia. Angalia. Anajikaza misuli. Huyu. Anajikaza, angalia. Angalia. Amekauka, angalia. Angalia. Yule mama pale ndani anaanza kumnyanyua tu kuleta huko. Naomba vijana basi haraka. Haya. Haya kuzimu. Haya, hawa ni matatizo ya kawaida familia, mauchungu, maugomvi, mawivu, manini yamejaa kwenye mioyo. Anapiga tu, "Ai, Mungu nisaidie." Angalia, cheki, cheki. Angalia. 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 Naona huyo mwingine, unaona? Unaona huo uchawi huo? Huyo amemtupia uchawi kabisa, unaishi ndani yake. Huyo hapo. Huyo hapo. Na huwa wanamchukua kama wanamchukua usiku. Pitisha naye huko, pita huko. Njoo hapa. Simama kwenye nyota hapa. Hiyo nyota, simama haya hapa. Naona eh? Haya. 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 Unakaa tatizo, unakaa ndani ya mtu. Leo ni mwisho. Utatoka leo, huyu mama abaki salama. Utatoka leo. Angalia huyu, angalia huyu. Cheki. Yaani, Angalia, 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 angalia. Angalia huyu kidole. Cha, cha, cha. Angalia. Yule, yani leo hapa sasa. Kama yaani hata mkuki. Oh, oh, oh. Naona hiyo? Cheki. Usimshike huko. Usimshike. Naona? Lakini tunaye karibu. Naona? Naona? Woo! Fanya haraka. Fanya haraka ndani ya huyu mama. Toka! Toka! Toka, mwachie huyu mama. Na kufua popote, popote mlipomwingia, kitandani, nyumbani, kila uganga ambao mmefanya kwa ajili yake. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Mko hapa, hawa hapa. Mshike asianguke, mshike. Hawa hapa. Huyu hapa. Huyu hapa namtoa. Naona namtoa. Namtoa. Atapiga kelele kabisa maana namtoa. Huyu hapa namtoa. Huyu. Naona huyu hapa namtoa. Namfuta. Namfuta, ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka. Mweka. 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 Fanya haraka. Utakalisha taratibu. Fanya haraka. Huyu hapa. Huyu hapa. Nyanyua. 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 Shika mkono. Kwa herini. Kwa herini. Msirudi tena. Tayari. Simama. Haya, fungua macho. Fungua macho. Jina lako nani? Ha? Jina. Jina lako. Mheshimiwa, fungua macho, fungua macho. Fungua. Fungua kabisa. Hivi kwani unajua kwa nini watu wanakufa mapema? Ingekuwa watu watanisikilizaga mimi. Kwa mfano huyu hawezi kuishi muda mrefu. Hawezi. Sio hataki, hawezi. Kwa sababu ya ile hali ambayo ipo nayo ya ukoo, ile mashetani yanambana. Joka. Unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Julius. Umetoka wapi?
Nimetoka Musa.
Musa.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Hauna nyota lakini nimekurudishia nyota kwa sababu nyota yako iko makaburini. Nani alifariki kwenu?
Brother yangu mkubwa.
Brother mkubwa ndiye alifariki. Ndio hapo nyota.
Eh.
Mizimu. Sasa angalia, mimi hajaniambia hivyo, lakini mimi nikishakujua najua kabisa kuna kitu. Huyu kuna makaburi ndiye amemshikilia na mtu amefariki. Kaka, leo nimekurudishia nyota, sawa?
Amen.
Naomba ile maji ya birika. Nimekurudishia nyota yako kabisa. Kunywa hii maji. Haya, meza. Huwa unaenda Nairobi.
Eh.
Unafanya shughuli zako Nairobi.
Eh.
Shughuli ya nini?
Kuuza makaratasi.
Unauza makaratasi. Au Lindi?
Hapana.
Sio askari.
Ah.
Unauza.
Eh.
Unapata hela?
Hapana.
Nyumbani umeshaoa? Bado. Una mchumba?
Bado. Eh.
Utaoa mwaka gani?
Mungu ndiye anajua.
Mbona huyo mchumba anaona ana mimba?
Eh, huyu mwenye ako nyumbani ako na mimba.
Mmempa mimba? Sio umempa mimba.
Hapana.
Sasa ni mchumba wako.
Kabisa.
Lakini amepewa mimba. Yeye amekwambia ni yeye ndiye, wewe ndio umempa mimba.
Eh. Alisema kabisa ni mimi ndio nimemweka.
Amesema wewe ndio umemweka mimba.
Mm.
Alafu wewe
Na mimi niko na hakika sio mimi.
na wewe una hakika sio wewe.
Mm.
Ufala huo. Wewe uko Nairobi, mchumba yuko hapa amehangaika hapo Karen, nani hivi hii hapo. Anahangaika huko. Na wewe ni Nyangulo.
Kabisa.
Naona una mke mwingine Nairobi pia ambao hujawahi kumsema nyumbani, unaficha.
Eh.
Unayo eh?
Eh.
Ni Mkamba.
Ah, ah.
Eh.
Ni Mkisii.
Mkisii.
Mm.
Nairobi huko.
Eh.
Ameenda kumwokota huyo, umemwambia mama.
Ah, sijamwambia.
Kwa nini waambie ndugu zangu naficha huyo wa mjini? Naona sasa wanaenda kule Nairobi wanachukua huko alafu waseme. Sasa kuna vita itakuja kutokea, lakini mimi nitakusaidia, sawa? Maana kuna vita itatokea. Huyu ambaye amepewa mimba na hao machaliwa huku, ambaye anasema ni wewe na hauna ujanja wa kuweza kusema kwa sababu hamna. Najua watu wamefungwa sana eh.
Kabisa.
Kuna mtu ananyang'anywa haki yake eti hivi live huku maporini huku. Yaani nimechukia hata mpaka yule mtumishi kitu amefanyiwa, hadi anasema anataka nifanye maamuzi. Mwanamke anakutesa akili mpaka unashindwa namna ya kufanya. Wewe kaka, nataka nisaidie.
Nisaidie.
Huyu ambaye umempa mimba Nairobi, usimwache, sawa?
Kabisa.
Kwa sababu wewe ulizaa naye huyo mtoto, si una uhakika ni wa kwako?
Kabisa.
Huyu hapa una uhakika.
Ah, ah, sina uhakika.
Lakini huyu ndio ana nguvu ya kumlazimisha wewe kwa sababu ya ukabila fulani.
Eh.
Shindwa na ulegee kwa jina la Yesu. Akaoe nani ambaye iko na wachumba wengine huku na yeye ana wa kwake, hata kama ni wa nje lakini wa kwake. Sasa hivi bora. Hata kama hujasema, anza kusema nyumbani. Sawa? Wewe ni kijana wangu, anza kusema nyumbani ya kwamba nina nini?
Nyumbani. Niko na bibi Nairobi.
Uko na nini?
Niko na bibi Nairobi.
My God, ako na bibi Nairobi. Hallelujah. Usifiche. Anaogopa kumwambia kaka, anaogopa kumwambia mama, lakini ukija kwa prophet nafichua.
Amen.
Sema fichua.
Fichua nabii, fichua.
Sema fichua. Ni haki yake, maana walipendana wakaenda hivyo. Sasa huyu ameachwa ni mchumba wa harusi, ana mimba. Na mama ndiye anamjua, baba anamjua, kaka anamjua, majirani anamjua, anasubiriwa kijana aje. Na hana la kusema. Atakuja kumlea mtoto wa huyo nani Nyangulo mwenzake. Hamna. Na mimi na DNA napima. Kikubwa anza kusema nyumbani una mtoto. Yule ndiye ana mimba au ana mtoto kabisa.
Ah, huyu nyumba, huyu wa nyumbani.
Yule kule wa Nairobi.
Huyu ako na mtoto anasoma huko Nairobi.
Aya, huyo anaishi Nairobi. Anasoma.
Eh, anasoma.
Na hujawahi kusema lolote. Naona wanavyoteswa. We hawezi kwa sababu ni mkabila. Hakuna cha mkabila, tunaenda kiyesu. Na huyo usije ukakosea.